Niliwaahidi mambo mawili. Niliwaahidi ndani ya siku 100 yako mambo manne niliwaahidi kwamba nitayashughulikia kwa sababu nadhani yako chini ya uwezo wa mbunge. Sina ujanja, siwezi kuwa na ujanja ujanja, lazima nirudi nitoe taarifa, lipi limefanyika, lipi halijafanyika. Hapo vipi? Hapo vipi? Sio inavyopaswa kufanya hivyo? Nilikuwa najiuliza mwezi huu wa Ramadhani kafanye mkutano nisifanye? Nikasema Ramadhani ikipita tunarudi tena bungeni, kwenye bunge la bajeti nitatafuta visingizio hapa, Ramadhani imekuwaje? Nikasema nitaenda hivyo hivyo, lazima ahadi itekelezwe. Nilisema nikitoka bungeni nitarudi kwa wananchi kujieleza yale ya siku 100 yamefikia wapi, na leo nitawaeleza hapa. La pili, niliwaambia ahadi zangu zote nimezichambua zinafika 20, na kwenye mkutano uliopita nilikuwa najaribu kuzitaja hapa kwa watu wanaokumbuka. Niliwaambia kwenye kila mkutano wa bunge nitakuwa narudi na kuwaeleza kwamba hili tumeligusa, hili tumelifanya, hili tumefanikiwa, hili bado tuna kikwazo, hili tumefikia hapa. Hapo vipi? Ndivyo inavyopaswa kuwa. Nyinyi ndio mabosi. Mabosi ni wananchi. Mabosi wa Ado Shaibu Ado ni wananchi wa Tunduru na sio vinginevyo. Kwa hiyo nitawaeleza kwa kifupi sana. La kwanza, zile ahadi nne kwa sehemu kubwa zilikuwa zinategemea mfuko wa jimbo, na nilisema hapa, au sio jamani? Nataka kuwaeleza siku chache zilizopita fedha za mfuko wa jimbo zimeingia. Ni fedha sio nyingi, lakini mimi nawapa ahadi, ukiacha yale nitaeleza hapo, tukikutana tena baraza la Idi, fedha hizo kila bukubuku ya hizo fedha nitaisemea hapa imetumikaje.